Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa pamoja, karibuni sana. Nimewaita mambo mawili. Moja, sijakutana na nyie. This is my first time. Kwa hiyo niliona nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amenipa imani mimi na wenzangu kuisimamia Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nichukue fursa hii kumshukuru lakini kumhakikishia kwamba tutafanya yale yote aliyotuagiza kwa weledi, uadilifu, ili kuhakikisha tunatimiza imani yake, lakini tunakwenda zaidi ya matarajio yake. Hili lilikuwa la kwanza. Lakini la pili ni kuomba ushirikiano kwenu ili tufanye kazi ya pamoja ya kusaidia nchi ijitegemee. La tatu, TRA sasa kama ambavyo tumekuwa tukifanya, tutafanya kazi kwa karibu sana na walipa kodi. Sisi wadau wetu ni walipa kodi. Tuna role ya kuwasaidia ili watimize shughuli zao na baadaye walipe kodi kwa mujibu wa sheria. Tutawasikiliza, tutawafuata waliko, tutatekeleza yale ambayo yanawezekana kwa mujibu wa sheria ili kurahisisha shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitaongoza kuwasikiliza, nitaongoza kutatua matatizo yao kwa wakati, lakini na wasaidizi wangu wote, wakuu wa idara pamoja na mameneja mikoa, na tuliwaagiza kwamba tutapanga siku kila wiki ambapo viongozi wa mikoa watakutana na wafanyabiashara kwa ajili ya kuwasikiliza. Kama kuna matatizo ya tax disputes yanaweza kufuata taratibu za kisheria, lakini yale yanayohusu feedback, namna gani tunatimiza wajibu wetu, wapi tunapaswa tufanye vizuri, watatumia fursa hiyo kuwasikiliza na kuweza kutatua ili matatizo ya kikodi yapungue au kuondoka kabisa, na wao waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi. Mwisho la nne, mnakumbuka serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu walitoa maagizo ya kutekeleza makubaliano kati ya wafanyabiashara na serikali. Sisi kama Mamlaka ya Mapato tulikuwa na maeneo yetu, yalikuwepo maeneo ya kisera na maeneo ya kiadministration. Niliona ni vizuri tutoe status report. La kwanza ambalo tuliagizwa lilikuwa ni enforcement ya EFD. Tuliagizwa tusitishe mpaka mwezi wa 8 ili tukae na wafanyabiashara na jumuiya zao, tuondoe zile changamoto zilizopo, then tuanze mwezi wa 8. Nchi nzima enforcement imesimamishwa, sio imesimamishwa, imepungua, na mikutano ya kuwasikiliza inaendelea, na tunatarajia tukishamaliza mwezi huu, tunapoenda mwezi wa 8, mambo ya msingi yatakuwa yameshakuwa addressed na ulipaji kodi wa hiari kwa kutumia EFD utaendelea kama kawaida. Kwa hili tuliagizwa na limetekelezwa. La pili ni tuliagizwa kutoa elimu. Tumelizungumza mara ya kwanza, hata Mheshimiwa Rais alituagiza. Hili ni zoezi endelevu. Tutaendelea kukutana nao, tutaendelea kuwasikiliza, tutatumia mbinu za kibunifu ili kufikisha elimu ya kodi, lakini kupata malalamiko na feedback ya walipa kodi kwa lengo moja tu, la kutoa huduma bora na ambazo zitarahisisha shughuli zao za kibiashara. Kwa hiyo hili ni agizo la pili na tumeshalifanyia kazi na ni endelevu. Agizo la tatu lilikuwa ni madai ya wafanyabiashara kwamba moja ya sababu ya wao kushindwa kutoa risiti za EFD kwa sababu hawana document za manunuzi na hususan za kiforodha. Kwa hiyo tukaagizwa tutengeneze mfumo ambao wale ambao wanafanya shughuli za kusafirisha mizigo ya wafanyabiashara kwa kutumia njia ya consolidation, system iruhusu waweze kutoa nyaraka za manunuzi ili wakiwa wanauza waweze kuwa na stakabadhi za madai na wasilipe kodi kubwa. Nafurahi kuwaambia kwamba mfumo umekamilika toka tarehe 3, ambapo sasa wale consolidators ambao wanasafirisha mizigo ya wengine kwenye makasha, mfumo sasa unawaruhusu wakishaingiza mzigo ndani ya nchi waweze kudeconsolidate. Kudeconsolidate maana yake wao sasa kama wasafirishaji watakuwa na house bill of lading. Kasha moja litakuwa na watu wanne watano walioagiza, na kila mmoja atapata TANSAD yake ambayo inaonyesha ni kodi gani iliyolipwa. Na kwa sababu mifumo yetu inasomana ya ndani ya kodi za ndani na za forodha, huyu mfanyabiashara sasa ule mzigo aliopewa kwa kutumia consolidators ataweza kudai manunuzi na kupunguza kutoka kwenye mauzo yao. Kama mfumo umekamilika, tunatarajia hakutakuwa na kikwazo tena sasa cha wao kushindwa kutoa risiti za mauzo EFD. Sasa tumeanza tarehe 3, tunaendelea. Wito wangu sasa, moja ni kwa wale consolidators watumie mfumo huu, na tumeshatenga chumba pale kwa ajili ya kutoa elimu forodha, waende kupata elimu, na wanaweza wakatuita tukawafuata kwa ajili ya kutoa elimu namna gani wanaweza kutumia mfumo huu. Lakini pili ni kwa wale sasa ambao walikuwa wanatumia mfumo wa consolidator, watambue sasa system inaruhusu, na wanapoletewa mizigo yao waletewe na nyaraka ambazo zinaonyesha kwamba na wamechangia kulipa kodi ya kiasi fulani, na hizo zitatumika kupunguza mauzo yao wanapowasilisha return. Najua ni mwanzo wa mwezi tunaanza, kunaweza kukawa na challenge, lakini we are determined kutatua hizo changamoto ili hatimaye ili zoezi liende smoothly. Agizo la nne lilikuwa ni kuwa na certainty kwenye bei za uingizaji wa mizigo pale forodha. Kumekuwa na malalamiko kwamba kwa kutokuwa na bei elekezi kunapelekea rushwa, kunapelekea uonevu. Tukasema tuanze na serikali iliagiza tuanze na bidhaa 8. Nafurahi kuambia mfumo wa bei elekezi umekamilika na tumeweka kwenye website bidhaa hizo 8 zikiwemo zile ambazo ni common kama vitenge, jewelries, na nguo na cosmetics, vest na vitu vingine. Ziko bidhaa 8. Sasa wito wangu, kwanza mfumo umekamilika, lakini pili, waagizaji wa mizigo wajue sasa kwamba wafuatilie huu mfumo na watakuwa wanajua nikiagiza kiasi hiki cha bidhaa hii, kodi inayopaswa kulipa ni hii, kwa sababu tumeshaweka bei ya kuingizia na taarifa ya kulipa. Kwa jumla unajua unalipa kiasi gani. Certainty ya namna gani ya kulipa itakuwa wazi. Human intervention itakuwepo, lakini itapungua sana, na haya malalamiko mengine yatakwisha. Sasa nitoe wito kwa wale wanaoagiza na Wanao wasaidia kuagiza maagents watumie mfumo, na tumejipanga kutoa elimu ya namna gani mfumo unatumika. Agizo la tano ilikuwa ni pale forodha pia kukamilisha mfumo ambalo hata Mheshimiwa Rais ametuagiza, mfumo wa TANSIS. Faida za mfumo huu zikikamilika, moja, zitapunguza sana human intervention, kutakuwa na auto valuation. Mtu atajua system yenyewe itajua na itakuwa inafanya assessment, sio tena maofisa wetu watakuwa wanafanya. Mfumo unakamilika Januari 2025 na tumeshakamilisha kutengeneza, tuko kwenye testing, user acceptance test ambayo itakamilika na immediately itaanza kutumika Januari. Kwa hiyo nitoe taarifa na kuwatia moyo kwamba haya matatizo mengi ambayo yanazungumzwa ya baadhi ya maofisa wetu kutumia udhaifu wa mifumo kwa ajili ya faida zao wachache wasio waaminifu na mifumo kutosomana, sasa ikifika Januari yatakuwa yamepungua kama sio kuisha kabisa. Lingine ni agizo la saba ilikuwa ni kukutana na wafanyabiashara, idara ya forodha kukutana na wafanyabiashara. Tulishakutana nao na ndio maana tarehe mfumo wa consolidation umeanza na mfumo wa auto wa indicated price na wenyewe umeanza. Haya ni maagizo na namna tulivyoyatekeleza. Mwisho, natambua tuna wafanyakazi wazuri sana ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wanafanya kazi vizuri sana. Hawa tutaendelea kuwatia moyo na kuwajengea uwezo ili watoe huduma nzuri zaidi. Tunao wachache ambao wanajiengage na vitendo vya ambavyo sio vya uadilifu, unethical behavior. We are determined kutomuonea mtu, lakini kuchukua hatua promptly. Tutafanya, tutasikiliza, tutatafuta taarifa, tuta cross check, lakini baadaye kwa haraka sana tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara, lakini pia hata kwa wananchi. Ndani ya muda mfupi tuna njia zetu za kupata taarifa, lakini ndani ya muda mfupi tutaanzisha app ambayo itakuja moja kwa moja ofisini kwangu. Lakini hata sasa hivi tuna WhatsApp ambayo inakuja moja kwa moja ofisini kwangu. Vitendo vyovyote vya kusaidia kutolipa kodi, vitendo vyovyote vya kuwaonea taxpayers havikubaliki ndani ya TRA. Na tumekubaliana sio tu kwa hao ambao wanafanya vitendo, lakini hata viongozi wao wakishindwa kuwasimamia, kama ni mkoa wakishindwa kuwasimamia, kama ni idara wakishindwa kuwasimamia, na wao watakuwa accountable kwa matatizo ambayo yanafanywa na watu wao wa chini. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi na wafanyabiashara, TRA ni chombo cha serikali, ni chombo cha umma, ni taasisi yao. Tushiriki kwa pamoja kuimarisha ili iwe bora na iwe ile ambayo tunaitaka. Tujenge imani na watumishi wazuri, tupeni taarifa kwa wale ambao wana mashaka na uadilifu, na wahakikishia tutachukua hatua bila kumpendelea mtu wala kumwonea mtu. La mwisho ni kwa wachache wanaokwepa kulipa kodi. Kodi ndiyo ambayo inasaidia nchi iende. Tumekubaliana na tutaendelea kusimamia kwamba tutaimarisha fairness. Hatutampendelea mtu, hatutamuonea mtu ndani ya TRA na nje ya TRA. Yule anayepaswa kulipa kikubwa atalipa, yule anayepaswa kulipa kidogo atalipa, na yule asiyepaswa kulipa kwa mujibu wa sheria na yeye hatalipa. Nawashukuru sana kwa pamoja. Asante.